Tulijaribu watu wengine kuwabinafsisha pale Mwanza, na natoa mfano halisi. Pale Mwanza palikuwa na Mwanza Tanneries, ilikuwa inatengeneza ngozi vizuri sana, tukabinafsisha kwa mtu mmoja, amekaa navyo ngozi sasa hivi azitengeneza. Nasema hapa na ninarudia, na ninaposema nasema kweli, wale tuliowabinafsisha viwanda vya ngozi, viwanda mbalimbali, ili waviendeleze na hawakuviendeleza, moto wao uko hapa karibu. Tutawanyang'anya ili vichukuliwe na serikali. Hata Mwanza palikuwa na Mwatex inatengeneza vikanga na vitenge, nasema uongo? Leo vinatengenezwa. Ni lazima Tanzania ya Magufuli iwe na mwelekeo huo. Ni lazima turudishe heshima ya Tanzania ya kuwa na viwanda. Kwa njia hiyo Watanzania wengi watapata fedha. Pamba hapa Chato, pamba ilikuwa ni first class kwenye soko la Manchester, lakini tulipokosa jineri, walanguzi wakaingia, bei ya pamba ikashuka, wananchi wakachoka kulima pamba, wamekimbilia kulima matikiti maji pamoja na alizeti, wengine wanalima vitunguu. Nitahakikisha bei ya pamba sasa ninaipandisha juu. Na hili ndugu zangu, naomba wanachato mniamini. Unajua saa nyingine nilikuwa na kwama kwama kwa sababu nilikuwa waziri tu. Na hadiaki rais, nimekuwa rais. Chato oye! Kwa hiyo tutaimarisha ajira za Watanzania. Lakini pia nataka niseme kwa dhati, mishahara ya wafanyakazi tutaiboresha. Saa nyingine wafanyakazi wanapata shida kwa sababu wao wanakatwa tu mishahara yao. Akienda kazini lazima akatwe percentage. Mshahara wake anapata umeshakatwa 11%. Tutahakikisha tunawapunguzia maumivu ili makato makato yasiyo na msingi yasiwepo, lakini wapate mishahara yao kwa wakati, wapate fedha zao za likizo kwa wakati, lakini pia hata anapoenda likizo apate. Na tutaangalia pia wale wafanyakazi wanaofanya kwenye mazingira ya ajabu. Ninasema hili kwa sababu mimi pia nimewahi kuwa mfanyakazi. Mimi ni rafiki wa wafanyakazi, lakini ni rafiki wa wafanyakazi wanaofanya kazi. Wale wafanyakazi ambao ni wavivu, ambao wamezoea akikosea hapa anahamishiwa Biharamulo, akikosea Biharamulo anahamishiwa Ngara, akikosea Ngara anahamishiwa Ukerewe, akikosea Ukerewe anahamishiwa Bagamoyo. Kwangu hakuna hamahama. Ukikosea hapo hapo ni moja kwa moja uende ukapumzike. Kwangu hakuna hamahama. Utahamishwa tu kama unaenda kuhama kwenda kufanya kazi kama kawaida, lakini si kuhamishwa kwa sababu umekosea. Ukiharibu hapo ukahamishwa, na kule utakwenda kuharibu. Na huo ndio umekuwa utaratibu. Serikali ya Magufuli, nasema ukweli, na najua wafanyakazi wengi ni wazuri, wabaya ni wachache tu. Najua wengine wamekuwa wakipita, Magufuli mkali mno kwa wafanyakazi. Hapana, mimi mpole kweli, yaani mpole kwa wafanyakazi. Na mimi nimefanya kazi, nimefundisha Sengerema Sekondari, nimefanya kazi hapa Jineni, nilifanya ukibarua, nimeuza maziwa, nilikuwa napeleka kwa mzee Kurwa pale, nimechunga ng'ombe, nimeuza furu kupeleka Ilemela. Ninayajua maisha ya Watanzania, ninayajua maisha ya Watanzania wa maisha ya chini, na ndiyo maana nataka nifanye kazi kwa kumtanguliza Mungu ili niwatumikie Watanzania kwa kuwa na Tanzania mpya. Na ndiyo maana mimi ni rafiki wa wafanyakazi kweli. Ninawaomba wafanyakazi wala wasiwe na wasiwasi na mimi, wanipe kura nyingi, kwa sababu wakati wao wa kufaidi ndio umekuja, wakati wao wa kulipwa mishahara mikubwa umekuja, na wala wasitishwe na kitu chochote. Ninafahamu shida za wafanyakazi. Kwa sasa hivi imeundwa tume ya kushughulikia mishahara ya wafanyakazi wote.
Kwa sababu pamekuwa na matatizo, wengine wanapata mishahara mikubwa sana, wengine mishahara midogo na wanafanya kazi kubwa. Hatuwezi tukaendesha Tanzania ya namna hiyo ya ubaguzi. Lakini kwa wakulima, mimi nitakuwa rafiki wa wakulima, kwa sababu kama ni kulima ninafahamu, kama kusesa ninafahamu, kama kubona ninafahamu, kama ni kupalilia nafahamu, kama ni kufukia kafura nafahamu. Kwa hiyo ninafahamu kila kitu, no mzubiri na tebile. Kwa hiyo ninafahamu ninachokisema. Tutahakikisha wakulima tunaboresha mazao yao ili waweze wapate faida ya kile wanachokitumia. Lakini kwa wavuvi, wako wengine wamekuwa wakitishwa, Magufuli akija basi mtachomewa mno mikokoro yenu na kadhalika. Mimi jamani, sio mtu mbaya kiasi hicho. Kwanza wakati wangu nikiwa waziri wa mifugo na uvuvi, samaki waliongezeka. Nasema uongo? Watu wakaanza kula na sato, wakaanza kula na nembe, na mumi zikaanza kupatikana. Sasa mnahitaji mtu gani? Si mtu ambaye wa kuongeza samaki watu wafanye biashara. Tulikuwa na viwanda 11 kanda ya Ziwa, vilikuwa vinaajiri Watanzania zaidi ya milioni 6 kila siku. Viwanda vyote vingine vimekufa, vingine vinafanya shift moja. Ni kwa sababu Watanzania baadhi yao wenye tamaa walianza kuvulia Thiodan, wanamwaga Thiodan mpaka hata vyura wanakufa, mpaka mayai yanakufa. Sasa ukishaua mayai, kesho utavua nini? Ukiua mpaka mayai, sangara anataga mayai kati ya milioni 1 na milioni 1.5. Ukiua sangara 10, maana yake umeshaua sangara zaidi ya milioni 15. Utavua nini kesho? Na ndiyo maana nilikuwa nikiwaelewesha Watanzania wenzangu, tuvue kistaarabu, tuwe na samaki wengi, tufanye biashara nyingi, na samaki wakaanza kuongezeka. Niliwaambia ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na nitaendelea kusema ukweli huo. Na katika mikakati ya ilani ya uchaguzi tumepanga tutaanza kuwa tunawakopesha zana za uvuvi wafugaji, tutapunguza bei zao, lakini na maushuru tutayashusha, kwa sababu sasa hivi uwe na mtumbwi una ushuru sijui wa nini, una ushuru wa kuandika rangi, una ushuru wa kuandika MV Chato. Mambo gani haya? Mbao ni zako, rangi ni zako, mtumbwi ni wewe, kasia ni yako. Hata ukipata ajali hakuna wakuja kukuokoa. Nasema uongo ndugu zangu? Tutaiangalia hii biashara ya samaki ili Watanzania wengi waweze kufaidika